Kuu itaamua siku ya Alhamisi iwapo gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu atakubaliwa kutumia ofisi yake rasmi ama ataendelea kuzuiwa na amri ya mahakama iliyotolewa hapo awali.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji sasa anataka gavana Waititu awe akipokea nusu wa mshahara wake hadi pale kesi dhidi ya ufisadi dhidi yake itakapoamuliwa.
Seth Olale na taarifa kamili kutoka mahakama ya Milimani.
Mbali na kuamua iwapo gavana Waititu atarejelea utumizi wa ofisi yake rasmi siku ya Alhamisi, Jaji Ngene Kariuki vilevile ataamua iwapo kiwango cha dhamana ambayo Waititu, mkewe na washukiwa wengine sita walitozwa wiki jana itapunguzwa.
Paragraph 81 is clear.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexander Muteti unapinga ombi la Waititu kutaka kutekeleza majukumu yake akiwa katika afisi ya gavana wa Kiambu kwa hofu kwamba huenda akahitilafiana na ushahidi.
It is not conceivable that an employee of the county government would be walking to court in the morning with the governor, testify against him, and they return to the same office. That would be the chaos that my learned friend was talking about.
We pray that you remove the limitations to the first accused accessing his office. He remains innocent under Article 52 of the Constitution and is entitled to a fair trial.
Aidha, wawakilishi wa washukiwa wanamtaka Jaji Ngene Kariuki kutupilia mbali uamuzi wa Jaji Ngugi Mumbi ambao unaashiria kwamba wasimamizi wote wa serikali ambao wameshtakiwa kwa kosa la madai ya ufisadi hawafai kukaa katika afisi zao hadi kesi dhidi yao ziamuliwe.
Come to a point, Your Ladyship, and it's worrying in this country where a charge seems to be a presumption of guilt.
The magistrate addressed the question of likelihood to interfere with witnesses. That is not a light matter. Securing the ends of justice is a primary duty of the court.
Aidha, upande wa mashtaka sasa unataka gavana Waititu kuanza kulipwa nusu mshahara sawa na maafisa wengine wa umma ambao wameshtakiwa mahakamani.
We urge you to review those terms and to consider that qualifying the access of the first applicant to office or creating unnecessary clogs and fetters is tantamount to a denial of bail.
Aidha, ombi kutoka kwa Waititu na washukiwa wengine saba la kutaka kiwango cha dhamana waliotozwa wiki jana kupunguzwa lilipingwa na upande wa mashtaka. Jaji Kariuki atatoa uamuzi siku ya Alhamisi. Gavana Waititu anatarajiwa kuongoza mkutano wa baraza la mawaziri wiki hii. Hata hivyo, haijabainika mkutano huo utaandaliwa wapi. Seth Olale, NTV, Nairobi.